Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Nyumba 35 zimekabidhiwa kwa waathirika wa mafuriko ya maji, matope, mawe na magogo yaliyotokea Disemba 3, 2023 huko Hanang mkoani Manyara. Makabidhiano hayo yamefanywa mbele ya baraza la madiwani wa wilaya ya Hanang ambapo jumla ya nyumba 108 za waathiriwa mafuriko ya Hanang zimekamilika.
Tumejenga jumla ya nyumba 35. Pale zipo nyumba 8 na kwenye mistari hii miwili kutokea upande huu hapa kwenda mpaka kule pale 7 huku 28. Inafanya jumla ya nyumba 35.
Maisha ya wale watu ambao wameathirika na milima, kwa kweli sasa hivi maisha yao ni ya kubabia babia tu, lakini mwanzoni serikali iliwasaidia kwa chakula na kwa malazi, walikuwa wamehifadhia kwenye maeneo fulani za shule za msingi.
Red Cross walivyojenga ni sahihi kabisa na wametupa msaada mkubwa hasa katika wilaya yetu hii ya Hanang kutokana na maporomoko hii wa udongo.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa chakula maarufu kama mama lishe katika soko la Tandika, Dar es Salaam wamelalamikia kusumbuliwa na ndege aina ya kunguru katika maeneo yao ya biashara. Wakizungumza na Kurasa, mama lishe hao wamesema kunguru wanawapa hofu ya kupata magonjwa kwani huingia kwenye chakula na maji wanayotumia na kuacha uchafu.
Changamoto ambazo tulizokuwa nazo hapa kuhusu kunguru, kunguru ni wengi sana, wanatusumbua kweli kweli. Ni kutokana na mabanda jinsi yalivyo, ndio maana kunguru wanatusumbua. Lakini kama mabanda yatakuwa yako vizuri, tutazibiwa zibiwa nini, na maana kunguru hawatatusumbua tena.
Kunguru wanatukera, wanadonyoa donyoa mboga zetu, wateja wakifikia wanakuja kunyakunya mavi hapa. Sasa tusaidie serikali kutuondolea kunguru hawa. Kunguru wanakuwa mchana hivi kama saa 7 7 hivi, muda kuuza ndo kunguru wanakuwa wengi sana.
Kushauri labda serikali iweke labda mapipa ya taka, kwa sababu kunguru asilimia nyingi wanafata takataka na mazingira ambayo ni hatarishi kama uchafu ukiwa umezagazagaa, na waboreshe mabanda yao mamalishe na kuwapa mitaji, kuwakopesha ili waweze kufanya biashara zao vizuri kwa ufanisi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wanajishughulisha na usafirishaji wa kutumia pikipiki maarufu kama bodaboda katika manispaa ya Lindi mkoani Lindi wameiomba serikali kuwapatia elimu mbalimbali za kuwakwamua kifikra ikiwemo zinazohusu masuala ya fedha na afya. Bodaboda hao wameomba hilo kupitia makamu mwenyekiti wa chama cha waendesha pikipiki na bajaji katika eneo hilo, Shabani Zuberi, wakati akizungumza katika hamasa ya uchaguzi iliyofanyika manispaa ya Lindi.
Sisi miongoni mwetu kidogo tuna ufahamu mdogo wa mambo mengi. Tunahitaji elimu mbalimbali hususan za kiuchumi, za kiafya na za kimaendeleo na za kisiasa kutupushi sisi kutoka hapa tulipokuwepo na kutupeleka juu zaidi. Maana sisi kama unavyotuchukulia bodaboda, tunahitaji daraja kubwa sana kutoka kwenu kuja kwetu, kwa sababu hapo zamani hapo kabla hatujaambiwa sisi ndio maafisa usafirishaji, tulikuwa tunachukuliwa poa poa sana, oya oya sana. Lakini kwa sasa at least tunahisi tunaziona jitihada zenu, basi tunaomba mpushi zaidi ili kuona hii sekta inakuwa ni sekta mama kama zilivyokuwa sekta zingine.
Mkuu wa wilaya ya Lindi Victoria Mwanziva amesema kundi hilo linahitaji elimu mbalimbali kwani ni kundi muhimu, huku akimwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Lindi kuwasiliana na taasisi za kifedha ili iandaliwe semina wezeshi kwa vijana hao.
Kwamba hili kundi, hawa vijana wanahitaji elimu, wanahitaji program mbalimbali. Na mkurugenzi, naomba nikupe maelekezo, tuwaombe mabenki watuandalie semina maalum ya elimu ya kifedha ili tujue mikopo mizuri kwetu ni ipi, tusiingie kwenye mikopo mibaya, lakini tujue namna gani tunavyoweza kukuza vipato vyetu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.